Guys, I hope you are doing well. And most of you know me as Jonas. Wengine mnaniitanga agent and all those are my names and I'm proud of them. Kwa first timers wenye hamnijui, I'm Jonas. I go by the name Jonas Mwangi. I'm an agent. I've traveled before. Nimework in Doha for some time. Let me say for some time. Yeah, now I've been doing this business for some time. Nimetravelisha maybe, let's say, not less than 100 people. Na wana work in Doha, wengine wana work in Saudi, wengine wana work in Dubai. And in this business nime experience vitu nyingi. So today I want to discuss some issues zenye wasee wanapitia out there na wasee wako wana aspire to go and work outside, maybe to better their life, to escape something. Kuna wasee wengine wanaendanga rehab, kuna wasee wengine wanaendanga kutafuta do, kuna wengine wanaendanga kutafuta love, kuna wengine wanaendanga, people go outside for different reasons. Who am I to judge? So things zenye nime encounter kwa hii business ni people don't have an idea of what they need in life, like and not what they need in life to be particular, what they need to travel, like the documents, the requirements and life venye iko huko nje. For me, today nitawaambia tu those basic basic things. I guess in this channel I'll talk about free visas kwenda huko Gulf, what they mean, how you can acquire them, and next, how to get a passport, this thing, this document, how to get this document. And next, nitaongelelea kuhusu nini, good conduct, basi wenye hamjui mambo ya good conduct, and how to avoid scammers, how to avoid being scammed na kuibiwa na kunyang'anywa pesa na kupoteza pesa. It's so painful, unatafuta job and then unapoteza pesa at the same time na unakosa job at the same time. So niko hapa kwa sababu yenyu and then niko hapa kwa sababu ya wasee wanataka kutravel na they don't know where to start. Topic number one, as in subtopic number one, ni where to start. Where do I start? It starts from here, your mind. Wewe mwenyewe una decide, you decide. Ama most of them wana decide yango na wazazi. Mzazi anaona mtoto wangu atapotelea huku, anaanza kutafuta maagent huku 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 huku. Ama wewe mwenyewe unasikia from your friends, unaona maisha imekulemea, unatafuta rafiki yako. Most of my friends wameenda, so wanakujanga wananiambia, "Hey bro, ulifikaje huku? Can you help me?" Ama vitu kama hizo. So it starts from here. Una realize I need to change my life. Secondly, until sasa una come process number one naanzianga hapa. This booklet, it's called person, inaitangwa passport. Hii passport, it's a passport. This is an international ID. Hii ni ID yako ina kurepresent huko internationally. Ukitoka nje ya Kenya, you use this one as your identity card. Hii ndio ID yako ukitoka nje ya Kenya. Na hii kuipata ni very easy. I'll make a video on that. Ni kitu unaweza jiapply on your own or you can go to a cyber. It's around 500 kama mtu wa cyber anataka kukulia, but it's something you can do on yourself. After that, you need a good conduct. A good conduct ni paper ya gava una applying online. Good conduct inaitangwa PCC, ni police clearance certificate. Ni ya kuonesha wewe si criminal Kenya, si kupotea unapotea, ni wewe ni mtu ni kazi umeenda kutafuta. Third, unahitaji kudungwa vaccine ya COVID-19. That is a necessity na hiyo huwezi travel bila. Haya, and then fourth, you need commission money. Commission money ni pesa ya yenye unalipia. Hey, for example, let me give you an example why wanaitanga commission money. People don't know. Commission money is something, unaona kuna employee mwenye tumuite company A na kuna wewe, na in between you kuna mtu anawa connect, that is an agent. That agent ako na ofisi, that agent ndiye anakuconnect na mtu mwingine. So in short, he's a broker. He's someone mwenye anakuconnect with the employee. Na employee anatumia yeye kama recruitment and agent hapa Kenya kukurecruit, because for him hayuko huku, yeye ako mbali, anatafuta trustee Kenya, trustee anakutafuta. So you need to pay those people. Unahitaji kulipa huyo mtu. Hapo ndio commission money inakujia. Alafu hii commission money kuna kujanga na kitu kama hii. Mimi as an agent, kuna mtu mwenye ananipea hii job, I have to pay him. Haya, and then kuna visa na kuna ticket that inakujianga kwa mimi, juu mimi ndio nakuona. So mimi utanipatia your documents, mimi nitumie ule, Ule akuwekee visa, mimi nikulipie hiyo visa na nikulipie tikiti, na siwezi kulipia na pesa yangu kwa si mimi naenda kazi and I'm in business, so wewe unanilipa na enye nabaki ndio change yangu. I guess up to them, nanielewa. So most people wananiambianga tumescamiwa, tumeibiwa, tumefanyiwa. So hapa ndio point iko. Hii business, it's a trust business. You have to trust someone ndio uende. So mimi as an agent sikaangi tu hivi chini naanza kufikiria like hii business ina depend na reputation yangu. Mimi most of my clients ni wenye wamerecommendiwa na mtu nishaipeleka. Out of the 100 ataambia, out of that 100 people wenye nimepeleka, anaambianga mtu mmoja, anaambia watu wawili. Out of hao watu wawili wanaenda anaambia mtu mwingine mmoja. Unaona, so hiyo ndio trust nimetengeneza. So hii business hainanga kitu kingine isipokuwa reputation na trust. So you trust me with this, unanipatia passport, unaniambia, "Boss, nitafutie job." For me na my first question is, uko na pesa? Do you have the commission money yenye tumeagree? Ndio nikiapply job wewe unanipatia do. So for me I don't charge before mtu aone visa. That is what I do. Before nilikuwa na charge before, but kwa sababu watu wameibiwa sana, trust inaenda chini. So what we do, sasa mimi my advice to you is, wewe uko na do you have the amount of money you have agreed with your agent? Yes. Usifanyishe agent kazi mbaya. Umwambie mimi niko na, maybe he's asking for maybe 100K, 200, 150. Tell your agent, mimi niko na 150K, this is my passport, this is my CV, this is my good conduct, these are all my documents zinahitaji, so nitafutie kazi. Una sawa. Agent anachukua documents zako, anaenda ana apply kazi. Visa ikitoka, wewe ukisha apply, ukishaona visa online, visa ziwekwa online most of cases, isipokuwa visa ya Kuwait. Kuwait ndio natumiango visa physically. So visa ikitumwa online, unaenda tu kwa, kama sasa I'll teach you how to check for your visas online yenye hauhitaji mtu mwingine. So at the comfort of your phone unaangalia visa yako venye iko, and then unaangalia, then you pay your agent. In most cases Qatar companies hawezi kupati, ama kampuni za Mwarabu hawezi kukupea visa kama hawakutaki. So the moment unajua uko na visa, jua 99% utapata job, lazima uta travel eventually, you have to travel. So wewe ukishaona visa yako iko online, then you pay. Don't pay before haujaona visa, cause hapo ndio watu wanaconiwa, hapo ndio scam inaanzia, cause umenilipa do, mimi sijaona visa bado, nimeapply job but bado Mwarabu hajanirudishia nini feedback. So niko na pesa yako kwa mfuko, I eat that money. Kwa sasa nalipa visa gani, nalipa tikiti gani? So hiyo nyinyi ndio mnatutempt kutupatia pesa mbele. Na alafu ndio agent a work on you, usikuwe mtu wa kulia njaa ati, oh, hiyo nikatie nifanyie mimi. Ukianza kuniambia mambo ya oh discount, oh nini, I know how you don't have the amount of money, because this business ni ya cash money. Ticket ya ndege siwezi kubeba kwa mgongo nikupeleke Dubai, siwezi kuweka kwa mgongo nikuteremshe Qatar, siwezi. Sasa sina gari yangu naweza kupeleka mpaka Qatar ati nikufikishe huko. I'll have to pay at air ticket, na sina ndege yangu, mimi sina kampuni yangu ya ndege. Hiyo is not free, ndege ni bei kali. So unaona, ukianza kuniambia hivyo, unajua tutasumbuana. So for me I won't work on you. And then second thing, watu muache tamaa. Jobs in Qatar, they don't pay that much, but they pay. So mtu akikwambia security companies, they pay from 1500 onward up to around 2K. Ikipita hapo ujue ni bahati yako. So mtu akikwambia nakupeleka job ya 2500, be cautious. Jua ni nini unafikiria kwanza. Usidanganyiliwe na pesa. Job za cleaners huanzia 12 1300 onwards up to 1700. So be cautious. Wacha kuwa mtu wa tamaa. Tamaa ndio inafanya unaconiwa haraka. And then don't show someone you're so desperate. Tunajua life ni hard Kenya and watu wanataka job. So be calm, usikae msee yako desperate. Then don't be naive ati ukiambiwa hivi unafanya hivi. Yes, kampuni agent anakuanga na requirements. Requirements number one is medical. Medical lazima ufanye, my dear, my brother. Because the first thing unafanya unafika Qatar ama unafika Doha ama unafika Dubai, you go for medical. Na medical ukienda ufeli huko, mimi ule client mwenye nimemtumia wewe ataona kama sijafanya kazi yangu, cause sijakuangalia kama uko mgonjwa ama uko poa. So tumechoma ticket, tumechoma visa, Umechoma 150 yako ama 200 yako ama 110 ama 80 umechoma. Mimi nime waste time, niko na hasara cause mimi I have to bring you back to Kenya. So medical is a very, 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 very important thing and you have to do it. Secondly, you have to do a registration. Man, we rent offices in Nairobi, in Nakuru, in Mombasa. Those offices you have to pay. Tunahitaji kulipa rent. Tuko na staffs, tuko na wifi, tuko na computer, tuko na safe ya kuweka passport. Passport ni hot cake. Hii ni hot cake. Wasudi wanapitanga nazo sana. So pia hizi tunahitaji kuiweka safe. So hiyo ni charges. Mtu akikwambia mlipie registration, you have to pay. Then thirdly, there's something we call a CV. CV, you have to make a CV, my dear. Hauwezi apply kazi a formal job without having a CV. That this is a formal employment. Wewe unaandikwa na kampuni, iko na HR, iko na manager. They have to have a CV ya kufungulia file, waone vitu zenye unahitaji. So agent akikwambia they will charge you for a CV, you have to pay, ama you come, you bring up your CV, kitu itakuongelelea juu CV ndio inakuongelelea. And what else do you need? And then sasa sijui mbona na okay. And then what else do you need, my dear? There's a lot you need. So for this and more, and what else do you need? For more information, nitakuwa naendelea hapa hivi chini. Next time, in the next lesson, nitakufunza kwa how to check for your visa, if imeapplywa, if imetoka, job unaenda na inakaa for how long. Then secondly, nitakufunza ku apply good conduct. Hiyo ni kitu unaweza jifanyia. Nitakufunza ku apply good conduct, kupeleka attestation. And then thirdly, nitakufunza kuangalia inaitwa vaccine certificate kama iko online. And then nitakufunza kuangalia ku apply for passports. And then what else do you need? All those requirements, documents nitawaambia. Then the next lesson pia nitakufunza how to get a free visa, what a free visa is, what it means. So and then kwa mademu wa hao, nyinyi kwanza you need a lot. Najua yeah. And then kwa mademu wa hao, mademu wenye mmeenda Dubai, Qatar, Lebanon, Kuwait, nyinyi ndio kwanza mko na shida nyingi juu nyinyi ndio mna wasee wanawaibia sana. For you guys, you don't know ati wasee hulipia visa, hulipia hizo vitu zote, you don't know cause nyinyi mlienda for free. The reasons why nyinyi huenda for free, acha by then niexplainie, it's because agent wako amecommunicate na employee wako. So employee anataka wasichana, he is the one who is in need. Si wewe uko na shida sana, wewe uko na shida lakini yeye ako na shida zaidi. That's why yeye anakuhitaji. So the guy will pay. The amount of money he will pay is enough for you, is enough for the agent to pay for you for a ticket, is enough for him to take you for training, is enough for him to pay for a ticket for you and a visa. Okay, sorry. This is what happens. This guy will pay for the ticket and he will pay for the visa and he will pay for the recruitment agent kukutafuta. Aende, yani anamlipa fee ya kwenda kukutafuta. That's why this guy is willing to pay for your passport applications and he is willing to do all the documentation for you. And so that happens for ladies only. But if you want to work outside, that means you have to pay for yourself. Unahitaji kujicater for everything. You work on everything. Wewe mwenyewe ndio unajilipia kila kitu. I hope hii video imekuwa informative na mume gain something. If you have a question, unaweza comment hapo chini. Next video I'll do, nitafanya kuhusu passport, cause most of you, me by then ambianga msee, "Do you have a passport?" And the guy is confidently ananiambia, "Yes, I do." Ananitumia kapicha ka passport kwa simu. And I guess it's funny, at the same time it's irritating, and at the same time inanishangaza, huu msee ako poa kweli? So most of you don't know and siwezi wa blame na siwezi wa judge. So nitatengeneza tu series fulani. Ningependa sana fanya hii video kwa TikTok, but I can't cause it's very long. I need a platform inaweza weka video mrefu. So kindly subscribe, share, Wasi wenye wanahitaji job, I know most of you want these jobs, and naweza waambia most people walipata hata jobs the 3 months, walipatanga 6 months, walipata for free because they had a passport. So hizo vitu zingine tuliwafanyia, and being having a passport inaweza kusaidia. So it's a very important document. See you in the next video, and don't forget to like, to subscribe, and kindly watching the video to the end, and you like. And I love you all. Bye bye.